Sasa nataka nihitimishe Mikiki Mikiki live kutoka hapa Parklands Sports Club, na nikuibia siri kwamba katika maisha walipendana sana, wakawa na uhusiano na urafiki wa karibu sana, nyani na mamba. Sasa siku moja mamba akakwenda kumsalimia nyani kule maeneo ya jangwani, lakini ikawa kwamba nyani naye lazima tu akwenda akamsalimia mamba kule majini. Sasa wakawa wanakwenda na mamba akawa amembeba nyani, wakakwenda kule kwa bahari, wakaingia kabisa, wameingia kwenye maji makuu. Sasa walipokuwa kwenye maji makuu, mamba akamwambia nyani kwamba mamake alikuwa ni mgonjwa sana. Sasa ikawa kwamba anahitaji roho ya nyani ndio aweze kutibiwa. Sasa ikawa kwamba amemsaliti tu, alikuwa anakwenda naye akijua ana roho yake, alafu atachukua roho pale akampatie mamake mamba aweze kuishi tena. Lakini nyani akamwambia, samahani sana, mbona hukuniambia unahitaji roho ya nyani? Roho yangu wanaiacha nyumbani. Akamshawishi akamwambia, tuendee roho ndo mamako aweze kutibiwa nayo apone. Wakarudi. Waliporudi pembeni mwa bahari, nyani akaruka akatokomea kule, akamuona msaliti wake mamba. Ndio manake mamba pia wakati mwingine huwa na machozi yake ambayo sio mazuri. Waangalie marafiki unaokaa nao, ni muhimu sana. Niite Mwanaspoti niridhike zaidi, mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni. Itakuwa ni wakati ya Mikiki Mikiki ijayo. Kwa sasa kuwa na wakati mwema, kwa heri ya kuonana.